Kuja hapa. Hizo ni za nani viatu? Rudisha hapo ndani.
Rudisha hapo.
Rudisha hapo ndani.
Unachukua viatu yake nini? Rudisha hapo.
Rudisha hapo ndani.
Unachukua ya nini?
Ni za nani?
Hapa.
Mekbugani?
Mekanika.
Mekbugani?
Hapa hivi.
Mgani? Hebu leta hapo hiyo. Hiyo meki inatafuta. Wewe.
Mtu anaumia anachukua viatu yake.
Mgani? Mgani?
Kuja tuende. Hizi.
Hiyo tabia wacheni. Hiyo muende mkuje, muende mkuje na yeye. Muende mkuje na yeye.
Sasa yeye amenipatia.
Aende akuje achukue mwenyewe. Anakupea ni mwenyewe.
Naungana na dereva wa mmoja ile trailer ambayo tunaona imehusika hapa ajali, ningependa kuzungumza naye. Habari ndugu. Habari yako?
Mzuri kabisa.
Tungependa utujulishe ajali ilikuwa vipi? Vipi umeweza kujipata katika mkasa huu wa ajali?
Nilikuwa kwa safari yangu kutoka Nairobi naelekea Bungoma. Kufika hii area hapa ndio nikastukia jamaa mwingine ameacha njia yake, kuna gari ilisimama mbele yake emergency, aka swipe kukuja side yangu. Kuona ndio hii tungegongana naye head on collision, nikaepesha kichwa ndio ikagonga trailer ikani isukuma.
Kwa majina?
Naitwa Julius Koskei.
Ulikuwa unaenda?
Nilikuwa naenda Bungoma kutoka Athi River.
Ndio.
Yeah.
Ukafanya nini hapa?
Kufika hii area ya Laikipia, nikasikia jamaa mwingine ametoka kwa lane yake amekuja kwangu na alikuwa anakuja kutoka opposite direction. Nikaepesha kichwa ya gari nikijaribu kuepa yeye. So alikuwa amekuja hivi hakupata kichwa ndio ikapata trailer. Ndio ikanisukuma sasa ikanifikisha chini.
Katika ajali hii ulikuwa peke yako? Kuna yule ambaye umeona ni kama amepata majeraha?
Nilikuwa peke yangu kwa gari. Ile gari tu nimesikia walikuwa watu wawili. Yeah.
Hiyo ni aina gani ya gari?
Sijui ilikuwa ni trailer aina ya Actros.
Na kuna wengine wote umeona kama wamejeruhiwa katika ajali hii?
Hai, hao watu wameumia. Wamekimbiza tu kwa hospitali. Maaskari wamesema wameenda kuangalia vile hali yao vile iko.
Pengine unaweza tujulishe ujumbe wako kwa madereva ama wale watumiaji wa barabara?
Ningeomba tu madereva wenzangu wawe waangalifu kwa barabara na maharaka tuache. Tuzingatie tu mwendo iliyowekwa ya magari na tuangalie barabara vile iko. Mahali ya kukimbia utaweza kimbia. Mahali ya kuovertake magari utaweza overtake hapo. Tusikuwe tu na haraka mpaka tunapoteza maisha kwa barabara. Yeah.
Pia tumeweza kuona ile trailer nyingine, iwapo pia yako ni trailer, tunaona ni kama imeumia sana. Unaweza tujulisha ilikuwa katika hali gani? Ilikuwa inakuja upande wako ama ilikuwa mnaelekea the same direction?
Ilikuwa inakuja opposite direction. Alikuwa anatoka side za Nakuru na mimi natoka side za Nairobi.
Ikagonga nini?
Ikagonga trailer yangu juu tungegongana na yeye head on, nikaepesha kichwa.
Akagonga?
Akagonga trailer yangu ya.
Oh, nyuma.
Yeah.
Kwa hivyo watufahamisha, aligonga container ya trailer yako.
Yeah, aligonga container ndio ikanisukuma chini.
Oh, ni
Elekea side za Nakuru tuseme, na inatoka pande hiyo. Kwa wenye walikuwa wanashuhudia walikuwa wanasema kuna Probox ilikuwa inasimama mbele yake. Sasa juu labda alikuwa kwa mbio, angeweza kudhibiti hiyo gari, ndio akajaribu kuepa. Kuepa hivi hiyo gari ni mimi sasa juu mimi nakuja kwa line yangu, mimi naelekea side za Nakuru.
na unamuona.
Sasa vile nimemwona ndio huyo ananigonga, nikajaribu kuepa.
Ukatoa kichwa.
Sasa kuepa nilikuwa naepesha gari yote, ikakuwa bahati mbaya tu ndio trailer ikapatikana, kichwa nilikuwa nimeepa tayari. Ndio nikaponea.
Na ni kama alikuwa kwa mwendo kubwa sana.
Alikuwa anakimbia. Chuange kimbia angesimama nyuma ya hiyo Probox.
So Probox ni kama ilimkatiza.
Nikawa ilimkatiza, na unajua hizi magari kama iko na mzigo hainanga emergency sana saa hiyo. Na labda hakuwa anajua labda kama hiyo gari inasimama.
Haya, pole sana kwa haya. Na pengine unaweza tujulisha uko unasafirisha nini na uko unatarajia kufika mahali unaenda saa ngapi?
Ni simiti na nilikuwa natarajia nifike jioni mahali nilikuwa naenda ndio kesho watoe mzigo yao. Sasa naye Mungu amekataa, hajakubali.
Yeah.
Pole sana.
Eh.
Kuja bro.
Jina langu naitwa Kigodho Mwangi, mkazi wa eneo la Mbaruku, eneo bunge la Gilgil hapa katika kaunti ya Nakuru. Kwa kweli leo masaa ya alasiri hivi kumekuwa na accident ambayo ili involve malori mbili ambazo zilikuwa zinaenda kwa pande ambazo ni tofauti. Lakini mahali hapa kwetu ukiingia upande wa Mbaruku kuna shida, manake magari ambayo yanaingia na yale yanatoka hayana nafasi ya kuweza kufanya kazi yao vizuri ama kupiga ile U-turn vizuri. Kwa hivyo kulikuwa na gari aina ya Probox iliyokuwa inaingia kwa barabara na kwa bahati mbaya ikaweza kufanya confusion kwa hawa madereva wawili wa haya magari na kukawa na accident ambayo wale ambao wamefanya hiyo accident ama madereva wameweza kupelekwa katika hospitali ya St. Joseph.
Unaweza tujulisha ajali hii imebainisha aina gani za gari?
Ni lori mbili za kubeba mizigo, mizigo zinabeba na trailer, ni trailer mbili, mguu 18 na mguu 22. Na malori haya yalikuwa yanatembea yanaenda katika maeneo tofauti tofauti, lakini kwa sasa imefanya kuwe na msongano mkubwa wa magari. Wiki tatu zimepita, tulipoteza kijana mmoja hapa na bodaboda ambaye aligongwa na lori akijaribu kuingia kwenye barabara kutoka katika eneo la Mbaruku. Haya, wiki tatu zilizopita tumekuwa na accident hapa ya gari moja la uchukuzi, na eneo hili limekuwa ni eneo la mikasa. Kila siku tunakuwa na mikasa hapa, kila siku lazima kuwe na accident hapa. Ombi letu kama wakazi wa eneo hili ni serikali iharakishe upanuzi wa barabara hii. Namshukuru sana Gavana Susan Kihika na namshukuru sana Rais William Ruto kwa sababu amesema ya kwamba barabara hii itapanuliwa. Wakati wa upanuzi wa barabara hii tunaomba tuwe na underpass hapa ama flyover ambayo itasaidia watu wa Mbaruku na watu wa eneo la Baraka. Manake hapa sisi kila siku tunahesabu vifo. Tunahesabu wale ni wasafiri wakazi wa hapa, wakienda kuvuka barabara washagongwa, wakienda kufanya shughuli yoyote washagongwa. Tafadhali serikali watusaidie, wafanye hiyo hima, na pia wale ambao wanatumia barabara wakati huu wa sherehe, tafadhali tuwe watu ambao tuko makini barabarani. Tumia barabara, mjue mwenzako anafanya kazi namna gani, angalia barabara. Maanake hata katika training ya barabara tunaambiwa ya kwamba mwenye gari yeye tu peke yake ndiye ako normal, wale wengine wote treat them as abnormal and make sure ya kwamba wewe ambaye uko na gari unatumia barabara ipasavyo.
Ajali hii kuna waathiriwa wote?
Kuna watu wanne ambao wameweza kupelekwa katika hospitali ya St. Joseph ambao hatujui jenda yao ni gani, lakini wengi wao wakiwa wanaume. Ukiangalia the extent of the damage caused to these vehicles, you can tell there is a lot of injuries to these people. So basically, we are calling upon the authority, expand this road. The Rironi Mau Summit Road is an essential necessity to the Rift Valley people, and we need it. If we don't get it, then we are going to be counting jams, counting losses, counting deaths in this area, especially the stretch between Barnabas and St. Mary's. That is a death trap. It should also be classified as a black spot.
Umetufahamisha pia kuko na Probox na sioni hapa kwa simu, unaweza tufahamisha iko wapi?
Mwenye kufanya makosa yale aliweza kutoroka, na kwa sababu ya kiusalama na ama kwa sababu ya kuogopa kuweza kuchukua nini lawama ya ambacho amekifanya. Na kama ni mtazamaji pengine umefanya jambo ambalo limefanya mmoja wetu amepoteza maisha na wengine wameachwa wakiwa majeruhi, si vizuri kufanya mambo bila kufanya hesabu. Asante.
Kwa majina naitwa Isaac Mburu. Na ni kweli hii accident vile imefanyika, shida ya hapa Mbaruku hapa, njia hii Laikipia Mbaruk Road kuingia hapa ni hapa stage, kwa sababu ukiangalia vizuri accident zenye zinafanyika hapa hasimalizi siku tatu, Siku tatu, siku mbili bado zinaendelea kufanyika. Na hapa shida hapa ni hii stage hapa, njia ya kuingia Mbaruk, Laikipia Mbaruk Road itengenezwe na hii stage ya magari ya highway na magari ambayo inaingia ndani itengenezwe hapa, pawe na upana ili hii accident iishie hapa, iwache kufanyika hapa, kwa sababu hapa si watoto wa shule, si kila kitu hapa. Siku mbili hapa pakosi watu wamemalizikia hapa, kwa sababu kutoka hapa Kamuteine hapa hii kutoka hapa Barnaba ama Green State kuelekea mpaka pale St. Joseph hospitali hapa katikati watu wamepotezea maisha. Juzi juzi mlisikia accident ilifanyika hapa, askari mmoja na familia wakitoka kwenye hospitali wakaishia hapa, ni hapa hapa. Kwa hivyo ninaomba serikali hii ya President Ruto pamoja na Susan Kihika waharakishe hapa njia ya kuingia Mbaruk, kwa sababu hapa watu wataishia. Magari hapa ukiangalia kama hii accident ya siku ya leo imesababishwa na hiyo Probox. Probox imekuja imeingia, trela iko upande wake. Na kweli madereva wa trela hawakuwa na makosa. Si ndio nataka kukwambia, isipokuwa ni hiyo Probox, hii accident haingefanyika, ambayo ilikuwa inatoka upande wa Mbaruk na ikasimama hapa. Kwa hivyo ninaomba serikali hapa Laikipia, hii barabara ya Mbaruk Road waangalie kwa haraka.
So unatufahamisha mzee wangu, ile Probox ilikuwa inatoka Mbaruk inaingia kwa highway.
Ilikuwa ikitoka Mbaruk inaingia kwa highway, na jinsi ambavyo iliingia, yule dereva wa trailer akashindwa kudhibiti kwa sababu alikuwa amebeba ni mzito na angeenda kupiga ile Probox. Baada ya kupotea kidogo, ndio amekuta mwenzake trailer ambayo ilikuwa kwa laini yake ikielekea upande wa Nakuru. Kwa hivyo hawa madereva wa trailer, na huu wakati ambao huu ni wakati ambao una magari mengi, watu wanaelekea msimu wa Krismasi, ninaomba madereva wawe waangalifu, wa trailer wawe waangalifu, enda kwa mwendo ambao ni wa polepole ili tuweze kudhibiti maisha ya wanadamu.
Umeweza kuona majeruhi katika ajali hii?
Nimeona majeruhi kwa sababu hawa madereva wawili ambao wamepelekwa St. Joseph hatujui hali yao, hatujui hali yao. Lakini dereva ambaye alikuwa anaelekea upande wa Nakuru, kweli yeye alihepesha hiyo trela na kile kichwa akaondoa, na yule dereva akaingia katikati ya hiyo trela. Kwa hivyo ninaona ya kwamba madereva hawa wa trela hawakuwa na makosa yale, isipokuwa ni Probox ambayo imesababisha hii accident. Na si mara moja hapa, ni mara nyingi. Juzi juzi watu wa pikipiki wamepigwa hapa, gari ikaenda ikakuta watoto ambao walikuwa bado wako kando, bado ikawapiga na ikawaua.
Na hapa ni wapi haswa?
Hapa ni Mbaruk, hapa ni Laikipia, hapa ni Laikipia, njia ya kuingia Mbaruk.
Waambie hii inaenda mpaka Ethiopia.
Acha nijaribu kutoka. Unaona? Utolee ile mawe.
Kwa majina ni Daniel Mboro Njoroge, mimi ni mkazi wa hapa. Kinataka kuambia serikali, mmeona mashida ambayo imekuwa ikitokea kwa hii barabara kila siku, mnaona mnanyamaza.
Angalia mic, ehe.
Sasa hapa saa hizi tulikuwa karibu kupoteza watu wangapi? Watu wanne, lakini Mungu akasaidia tu kupoteza watu. Hapa tunafaa tuweke bumps,
Angalia mbele, angalia mbele.
hapa tunafaa tuweke bumps, tuangalie wananchi venye wako hapa. Ni mahali pako na mteremko, ukiangalia pale mbele pako na mteremko, so hapa maroli zinateremka kuteremka. So nawaomba serikali, kama mnaniona na mahali penye mko, angalieni watu wa nje. Hii ni highway inakotengi Uganda, connect Mombasa, sehemu mbalimbali, na gari zote zinapitia hapa. So nawaomba wananchi, serikali muache kukaa mmezubaa. William Ruto,
Hii TV gani? Hii TV gani msichukue sisi? Cheki, fanya hivi. Wasikie niko na
Hii maduka